Gani mlionayo enyi watoto?
Watoto watatia huruma kweli.
Walikuwa zaidi ya ndugu kwetu, ni watu wetu wa karibu sana.
Asante mama anakuja hapo, lakini pia na wewe mkuu wa msafara bado nafasi unayo, nafasi unayo, karibu mkuu wa wafanyakazi wenzie na Agnesi, karibuni, wape mashada,
Yaani nashindwa hata cha kuongea. Nilikuwepo mjini, nilikuwa mjini na asubuhi hiyo nilizungumza naye.
wape haya baba, wape haya makubwa. Hao ni wafanyakazi wenzie na Agnesi.
Kuna vitu vilikuwa vya kurudishwa, kwa hiyo niliwasiliana naye asubuhi saa 2.
Basi inatosha.
Baada ya kuendelea kupata maelekezo,
Hao ndio wafanyakazi wa ndugu yetu Agnesi.
napiga tena simu zikawa hazipokelewi.
Wajiandae, wifi wa marehemu, wifi wa marehemu, mawifi mpo?
Basi baada ya muda mfupi mume wangu akanipigia simu,
Mawifi wa marehemu jamani, ampo? Mawifi wa marehemu ampo?
akaniuliza uko wapi? Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akasema relax. Nikamwambia kuna shida gani?
Wajiandae watoto wa marehemu kutoka Makongorosi.
Nikakata simu. Baada ya muda nikapigiwa na rafiki yake Agnes,
Mpe
ndo akanipa hizo taarifa za msiba za Agnes.
watoto wa marehemu kutoka Makongorosi.
Nikatoka hapo nikaenda mpaka kwake, tunakaa kwake. Baada ya muda ndo nasikia taarifa za mwanaume za
Asante. Basi wajiandae, nimeita lakini dada wa marehemu, wadogo wa marehemu.
yaani nina kidonda ambacho sijui kitapona.
Waliniambia wapo jamani. Basi dada zake wa marehemu, wakati ni wa kwenu, lakini pia shada letu la mwisho atatuwekea diwani wetu wa kata yetu, na kama hayupo basi mwakilishi wake.
Ni hilo tu. Na wakati huo ndo nikabidi nielekee sasa nyumbani, nikajiandaa kuelekea msibani.
Dada wape hilo shada, hii hapa atatuwekea mheshimiwa diwani wa kata yetu.
Ni hilo tu. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na habari za Shela.